Which can defeat the existing varieties.
Taharuki imezuka katika chuo kikuu cha Nairobi baada ya viongozi wa wanafunzi kumtuhumu waziri wa elimu Julius Migos Ogamba kwa kuingilia masuala ya kiutawala chuoni humo. Hatua yake ya kuwafuta na kuwahamisha wanachama wanne wa baraza la chuo imezua mjadala mkali, huku mvutano kati ya wizara na baraza ukizidi kupamba moto wakati wa mchakato wa uteuzi wa uongozi mpya.
Power. Power. Comrades, Ria. Ria.
Viongozi wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi wamekashifu waziri wa elimu Julius Ogamba wakimtuhumu kwa kuingilia masuala ya ndani ya utawala wa chuo hicho. Wanasema hatua yake inakiuka uhuru wa taasisi hiyo ya elimu ya juu.
The kiosks which you are seeing are being manufactured and imported from the outside and the Ministry of Education. Why did they have to degazette the four council members and transfer them to other universities? One was transferred to Karatina, another one to Moi University, another one to Mama Ngina. I'm not quite conversant with the fourth one. If they were incompetent, why do you need to transfer them to the other universities?
Jumamosi, waziri wa elimu Julius Ogamba kupitia tangazo la gazeti rasmi la serikali alifuta uteuzi wa wanachama wanne wa baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi: Karen Kerubo, Sally Ngeringwony, Ahmed Sheikh na Paramain Olenairikai, na kuwahamisha kwenda vyuo vingine, Chuo Kikuu cha Karatina, Embu, Mama Ngina na Chuo Kikuu cha Eldoret mtawalia. Mabadiliko haya yanajiri wakati chuo hicho kinajiandaa kumteua naibu chansela mpya baada ya kaimu chansela wa sasa kutangaza kuwa hatawania wadhifa huo. Hali ya mvutano imeibuka kati ya baraza la chuo na wizara baada ya wizara ya elimu kukataa kuruhusu kikao maalum cha baraza kujadili uteuzi wa naibu chansela na naibu chansela wa masuala ya kitaaluma, ikitaja dosari katika matumizi ya fedha za baraza katika kipindi kilichopitiwa. Viongozi wa wanafunzi sasa wanamtaka waziri wa elimu Julius Ogamba kuwarejesha wanachama wanne wa baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi, wakisema kuondolewa kwao hakukuwa halali na kunahatarisha utulivu wa taasisi hiyo.
Our demands are so simple. The reinstatement of the four council members and let them do their work.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Comrades, wisdom. Wisdom.
Uwezo wa kusoma na kuandika wa kidijitali.